Unafuatilia matangazo haya kupitia mtandao wa YouTube TV47 Live, mtandao wa X ni @TV47KE, @PauKirobi. Tuandamane hadi tamati. Kizaazaa kilizuka nje ya majengo ya bunge baada aliyekuwa seneta mteule wa UDA Gloria Orwoba kuzuiwa kuingia kwenye bunge la seneti leo Jumatano. Kulingana na Orwoba, alikuwa ameenda bungeni kuendelea na majukumu yake kama ilivyoamua mahakama, lakini alizuiwa kuingia katika majengo hayo kama anavyotuarifu Chichi Josephine.
Miezi mitatu baada ya kuondolewa kama seneta mteule wa UDA, Gloria Orwoba alijitokeza kwenye majengo ya bunge akitaka ingie ndani ya majengo hayo na kusababisha kizaazaa nje ya bunge. Wakati wa makabiliano na polisi, Orwoba alimshutumu spika wa seneti Amason Kingi kwa kutumiwa kutekeleza ukiukaji wa sheria kwa kuruhusu mbadala wake Nabwire Consolata katika bunge.
And the Speaker of the Senate, Amason Kingi, continues to entertain illegalities after Katiba Day.
Haya yote yakitokea wakati wa kusikilizwa kwa hoja muhimu ya kumtimua gavana wa Kericho Eric Mutai. Orwoba alisema hoja hiyo si halali mbele ya seneti kwani
Because whatever is happening right now inside the Senate is not legal. There is a stranger at the floor of the House who is purportedly sitting and thinking that she is executing an impeachment.
Kuondolewa kwa Orwoba kulihusishwa na kushiriki kwake katika hafla ya kurudi nyumbani kwa waziri wa zamani Daktari Fred Matiang'i, na baadaye seneta mteule wa sasa Consolata Nabwire aliteuliwa na UDA kuchukua nafasi yake na kuapishwa.
I, Consolata Nabwire Wakwabubi, having been elected a member of the Senate.
As long as the lady called Consolata Wakwabubi is sitting in Senate even now, that sitting is illegal.
Hata hivyo, mahakama ya mizozo ya vyama vya siasa ilitoa uamuzi kwamba UDA haikufuata taratibu zinazofaa za kumtimua Orwoba na hivyo kubadilisha kutimuliwa kwake.
I am the sitting nominated senator. A pronunciation by the courts. They have put in an appeal in the High Court. I can't discuss the matters. Until then, I am the sitting senator.
Chichi Josephine, TV47, Nairobi.